Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Uhali gani mwanafamilia wa Chomoza TV? Langu jina ni Kalungu Psychomotive na hii ni Command Your Day. When you command your day, we win your life probably, eh? Yes. Sasa leo nataka tujifunze kuhusiana na mambo ambayo unaweza ukayafanya ili uweze kusahau mambo ambayo yamekuchosha kuyafikiria. Wakati mwingine katika maisha yetu tunakutana na changamoto nyingi sana ambazo kiukweli tukizikumbuka tunajisikia vibaya vibaya vibaya. Tunatamani ziweze kufutika lakini hatujui namna ya kuweza kuzifuta katika akili zetu. Sasa leo nitakufundisha mbinu za kisaikolojia zitakazokusaidia wewe kuweza kusahau baadhi ya mambo au matukio ambayo umekwisha kuyachoka kuyakumbuka na ambao hautaki tena kuendelea kuyafikiria katika kichwa chako. Ziko hatua kama nne ambazo ni za muhimu sana. Nisikize kwa makini sana. Hatua nne za muhimu sana. Hatua ya kwanza kabisa ya wewe kupuuzia au kusahau hiyo hali ni kuweza kupuuzia. Hatua ya kwanza kabisa ya wewe kuweza kusahau mambo yote mabaya ambayo yamewahi kutatiza kwenye maisha yako ni kupuuzia. Ukipuuzia chochote ina maana hautawekeza nguvu katika hicho. Puuzia tu. Kama kuna tatizo limetokea, kuna hali yoyote ambayo binafsi iliwahi kuathiri huko nyuma, tukio lolote la nyuma uliwahi kufedheheshwa, lipuuzie kwamba niliaibishwa, aliniaibisha, lakini huyu jamaa si ilikuwaje? Wewe puuzia tu uone. Ukipuuzia, akili yako italipuuzia pia jambo hilo. Akili yako ikipuuzia, hawezi kumbuka. Mara nyingi mambo yote ambayo tunayapa nafasi ya kufikiriwa huwa yanakwenda kuhifadhiwa katika kumbukumbu ya muda mrefu. Sasa ukipuuzia hayo mambo huwa yanapelekwa katika kumbukumbu ya muda mfupi, ambapo hayakai kwa muda mrefu, yanaondoka. Na ndio maana kuna muda unaweza ukawa umepanga kufanya kitu fulani, lakini kwa sababu haukifikirii kila wakati unakisahau. Unasema hivi sijui nilikuwa nataka niseme kitu gani, nilikuwa nataka sijui nifanye kitu gani. Ulikipuuzia ukakiona hiki cha kawaida nitakikumbuka. Ndivyo inavyotakiwa pia kwenye maisha yako. Puuzia baadhi ya mambo, usiyape kipaumbele, usiyafikirie sana, yapuuzie. Ukiyapuuzia utayasahau. Jambo la pili, futa kumbukumbu zako zote. Unafutaje? Kuna watu ambao huwa wanazichochea kumbukumbu zao. Kwa mfano, unaweza ukawa pengine una picha ya mtu, una kadi ya mtu, unaishi katika eneo fulani. Sasa mazingira yale, lile eneo, ukiangalia zile picha, ni rahisi sana kumkumbuka yule mtu. Namba yake ya simu nayo, ukiangalia pengine kuna peji yake. Futa kumbukumbu zote. Ukifuta kumbukumbu zote, ubongo wako utatengeneza nafasi mpya ya kuweza kuweka kumbukumbu mpya. Na hapo sasa itakuwa ni rahisi sana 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 kwa wewe kuanza kusahau yale yaliyopita. Futa kumbukumbu zote. Namba ya simu, jina, kama kuna picha, kama kuna nini, hakikisha unafanya hivyo. Ukifanya hivyo itakusaidia wewe usahau hiyo hali, umsahau huyo mtu, usahau kila ambacho kilichokuwa kinakufanya ufadhaike. Futa kumbukumbu zote zinazokufanya wewe uweze kuwa na hali ya maumivu. Ukifuta utasahau kabisa. Hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu ya kuweza kusahau ni kutafuta mbadala. Wakati mwingine kwenye maisha yetu huwa tunatafuta mambo tusiyojua faida na hasara zake. Yaani tunaingia tu kwenye kitu pasipo kujua. Kama unataka kusahau kitu fulani, tafuta mbadala ambao pengine hauendani na hicho kitu. Taarifa zake uwe nazo. Sio tu kurupuke uingie katika hicho kitu. Taarifa zake lazima uwe nazo. Lazima utafute kitu kipya ambacho nakijua vizuri kwamba naingia huku, lakini huku nafahamu kuko hivi. Tafuta mbadala. Ukitafuta mbadala ni rahisi sana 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 kwa wewe kuweza kusahau mambo ya nyuma.
Ndio maana kuna watu ambao walikuwa na marafiki walivyokuwa chekechea, wakaingia primary, wakatafuta mbadala ya marafiki wapya, wakawasahau wale. Waliofika sekondari ndo kabisa, waliofika chuo kikuu, Mungu wangu, wale sekondari wakasahaulika kabisa. Ndivyo maisha yalivyo. Tafuta mbadala. Ni sawasawa na mtu ambaye anataka kuacha kazi sehemu fulani, tafuta kazi nyingine afu ndo uache. Utakuja kupata kazi nzuri sana kwenye maisha yako kiasi kwamba hiyo ulionao sasa hivi utaisahau. Utakuja kukumbuka, niwahi kufanya kazi sehemu fulani, lakini sio sehemu yako. Utakumbuka kama sehemu tu ya kumbukumbu, lakini sio kama sehemu ambayo umeipa nafasi kwenye maisha yako. Tafuta mbadala. Ukitafuta mbadala ni rahisi sana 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 wewe kuweza kusahau. Replacement, replace, replacement. Tafuta mbadala. Ukifanya hivyo utasahau mambo yako ya kipindi cha nyuma, utamsahau mtu wako aliyekuumiza, utasahau kila kilichowahi kutokea kwenye maisha yako ambacho kilikufadhaisha sana. Itabaki kama sehemu ya kumbukumbu, lakini haitakutafuna tena kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Jambo la nne sasa, badili mazingira. Mazingira yana nafasi kubwa sana ya kumjenga na kumharibu mtu. Mazingira uliopo. Wewe haiwezekani, pengine umefiwa, sawa, na wazazi wako, alafu amezikwa katika eneo lile lile. Kuna watu ambao wana makaburi ya ndugu zao nyumbani kwao, wamechimba pale pale. Ni vyepesi kugrief. Si unaona zile pale kabisa cemetery. Why don't you switch? Why don't you move there? Kwa nini usitoke hapo kaenda sehemu nyingine? Hama, nenda sehemu nyingine, tengeneza experience mpya. Explore. Ukihama utasahau. Lakini ukiwa unaona kila siku ni vyepesi kwa wewe kuendelea kuumia na kuteseka. Hama mazingira hayo. Badilisha mazingira. Badilisha mazingira. Ukibadilisha mazingira ni vyepesi kwa wewe kusahau kwamba niliwahi kuishi sehemu fulani. Imekuwaje sasa hivi? Pazuri, pameendelea. Hata mimi niliwahi kuishi ile eneo. Umedokezwa lakini haukumbuki chochote. Kumbukumbu zipo lakini hautilii maanani. Sisi tunaelewana lakini jifunze kupuuzia. Kama unataka kusahau, puuzia tu taarifa hizo. Jifunze kubadilisha mazingira. Badilisha watu, badilisha eneo, itakusaidia sana. Jifunze kufuta kumbukumbu. Futa mawasiliano, futa social media handles, futa kila kitu, anza upya. Lakini pia vile vile jifunze kuweza kujikubali. Weka maazimio mapya. Watu wengi huwa hawaamini kama wanaweza kubadilisha kitu. Watu wengi huwa hawaamini kama wana uwezo wa kusahau. Kingine pia usiandike vitu. Kama unataka usahau vitu usiviandike. Ukiviandika unavitilia maanani. Futa, ndio maana nimekwambia. Futa kabisa. Vichane. Ukivichana itakusaidia kuweza kusahau. Na imani mpaka hapo umejifunza na umeelewa nilichokizungumza. Sina la ziada kufikia mpaka hapo. Naitwa Kalungu Psychomotive. Ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, lakini pia kama ni mara ya kwanza hapa Chomoza TV unaweza ukasubscribe, lakini pia uka turn on notification, lakini pia vile vile unaweza kumshirikisha mtu mwingine aweze kujifunza jinsi ya kuweza kusahau kwa namna nyepesi sana. Lakini pia unaweza ukaendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu vya kila Jumapili, kukutana na walimu mbalimbali watakufundisha vitu vingi sana na ukajifunza, maana maisha yanahitaji maarifa ili uweze kuzishinda changamoto za dunia. Asante sana Mr. Evans nyuma kamera, lakini pia wewe kama unahitaji ushauri binafsi basi nipigie kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0755 25 60 39. Asante.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.